Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele.
Kikosi chetu kinataraji kuondoka siku ya Alhamis kwa maana tarehe 14 majira ya saa 5 asubuhi kuelekea Ndola nchini Zambia kwa ajili ya kuwafuata wapinzani wetu Power Dynamo. Kwa sasa kikosi kiko kambini baada ya mchezo wetu wa mwisho wa kirafiki dhidi ya Ngome FC Jumatatu, kwa maana jana, kikosi kikaingia kambini na kuanza maandalizi rasmi sasa ya kuwavaa Power Dynamo. Wachezaji ambao walikuwa kwenye majukumu ya timu ya taifa wote wamesharejea, kwa maana timu ya taifa ya Tanzania. Hapa namzungumzia Captain John Bocco, Mozambique Yasin, Kennedy Wilson, wote wamesharejea kwenye timu ya taifa pamoja na Kibu Dennis. Kwa upande wa Chama ambaye yeye alikuwa na timu yake ya taifa Zambia, naye vile vile amesharejea, amejiunga na kikosi. Henock Inonga Baka kutoka Kongo, yeye vile anataraji kujiunga na kikosi, kwa maana atawasili Tanzania kesho majira ya saa 3 asubuhi na moja kwa moja ataelekea kambini kujiunga na wenzake. Saido Ntibazonkiza yeye atajiunga na kikosi kule kule Rwanda kwa sababu bado ana majukumu kule kule Zambia, kwa sababu yeye bado ana majukumu na timu yake ya Burundi. Kwa hiyo akishamalizana nao tu basi atafunga safari na atakutana na timu kule kule Zambia siku ya Alhamisi. Kwa hiyo kijumla hali inakwenda vizuri namna hiyo, na kwa sasa vijana wote wapo katika hali nzuri, utimamu wa juu, na mwalimu Robertinho ameridhishwa na kufurahishwa na programu ya wiki moja na nusu ambayo ilikuwa na mechi tatu za kirafiki. Zimempa taswira na mwanya mkubwa kuona kwamba kikosi kipo wapi na wapi anaelekea.
Pengine sasa watu wanatamani kusikia kwenye kipindi kile ambacho timu ilifanya maandalizi kucheza michezo mitatu, ulikuwepo kwenye michezo yote mitatu, umepata nafasi ya kuhudhuria mazoezi kwenye kipindi hiki cha wiki moja kabla timu kuondoka. Wachezaji ambao umekuwa ukiongea nao, benchi la ufundi pia huwa wanakuambia nini, morali yao, hali zao kwenda kwenye huo mchezo ambao pengine umeshika hatima yetu ya sisi kwenda kucheza kwenye hatua makundi kabla ya ule mchezo wa marudiano?
Ya, wachezaji wanaisubiri hiyo moment kwa hamu sana. Wale wachezaji ambao walikuwepo msimu uliopita wanatamani kuona wanaendelea kuandika historia ya kuipeleka Simba hatua ya makundi, na wale wachezaji wapya vile vile wanatamani kuendelea kuishi kwenye historia chanya ya Simba kucheza hatua ya makundi. Kwa hiyo kumekuwa na mchanganyiko wa hisia, lakini hisia zote mbili zina lengo moja tu la kuipeleka hatua ya makundi Simba Sports Club. Na Simba tumeshatengeneza, tumeshaweka standard ya kwamba sisi ni lazima piga ua, piga ua, garagaza, inyeshe liwake, ya mwagike, ya lowe, lakini lazima Simba Sports Club ikacheze hatua ya makundi. Yaani hatua ya makundi sio tena mjadala kwa Simba Sports Club, na hatua ya makundi sio malengo tena. Hatua ya makundi ni njia kuelekea kwenye malengo yetu. Kwa hiyo wachezaji wote wa Simba Sports Club wanatambua hilo. Yaani Shabalala leo hawezi kujisikia proud eti ameipeleka Simba hatua ya makundi. Alafu kitu gani? Kapombe hawezi kujisikia amani eti ameipeleka Simba hatua ya makundi. Che Malone Fondoh pamoja na wageni wake, lakini anafahamu kwamba malengo ya Simba sio hatua ya makundi. Malengo ya Simba ni kucheza makundi, kucheza hatua baada ya makundi na kuvuka hatua baada ya robo finali. Kwa hiyo morali ya wachezaji iko kubwa, na lengo letu jingine Simba Sports Club sio tu kuingia makundi. Tunataka kuingia hatua ya makundi kwa ushindi wa 100% kama ambao tuliupata msimu uliopita. Msimu uliopita tumemfunga Red Arrows nyumbani na ugenini. Tumemfunga Di Agosto nyumbani na ugenini. This time around tunataka kuendelea hivyo hivyo, tumfunge Power Dynamo nyumbani na ugenini. Ni mechi ngumu, tunakubali, ni mpinzani mgumu, lakini we are Simba Sports Club, tunahitaji kutimiza furaha ya mashabiki wetu na tunahitaji kuipeleka Simba yetu hatua ya makundi. Kwa hiyo no way out, tutakwenda kupambana naye na kumtoa Power Dynamo.
Ukiondoka hapo, msafara wa timu utaondoka lini na safari nzima itakuwaje kabla kuja kwenye yale mabasi mawili?
Kikosi kinataraji kuondoka kesho kutwa siku ya Alhamis majira ya saa 5 asubuhi. Watu watakula mwewe hapa moja kwa moja mpaka Ndola Zambia, mwendo wa lisali moja kama na nusu hivi ama masaa mawili. Tunafika pale Ndola, vijana wanapumzika. Siku ya Alhamisi hiyo tuta train mazoezi pale, tutalala. Ijumaa tunamkia tena mazoezini katika uwanja wa mechi, na Jumamosi itakuwa ndo siku yenyewe ya mchezo ambayo itakuwa ni saa 10 kamili kwa saa za hapa nyumbani Tanzania. Na tuambie tu mashabiki wetu wa Simba wale ambao hawajaambatana na timu ya kwamba wataushuhudia mchezo huo live kupitia Azam TV. Mungu akupe nini mwana Simba? Yani umekaa zako umenyoosha miguu kigilagila, unaiona Simba yako inamgegedua mtu hapo Ndola. Kwa hiyo ratiba kwa ufupi iko namna hiyo, na kwa upande wa mashabiki wa Simba Sports Club ambao wametoa nauli zao kwa ajili ya kwenda Ndola kwenda kumuona mnyama wenyewe, tutaondoka Tanzania siku ya Jumatano saa 1 kamili usiku. Tutatembea usiku kucha. Hivi sasa tunashukuru serikali yetu imeimarisha ulinzi na usalama, mabasi yanaruhusiwa kutembea usiku. Kwa hiyo mnyama atambambana lami usiku kucha. Tukianza kuitafuta Chalinze, Morogoro, Mikumi, Mafinga, Mbeya, Tunduma.
Ndio.
Tunduma tutafika pale majira ya asubuhi kuanzia saa 3, saa 4, saa 5 hivi tutakuwa tushafika Tunduma pale. Watu wanapata nafasi ya kuoga, kupiga mswaki, kunywa chai, na kuna mapokezi bab kubwa sana tumeandaliwa pale pale Tunduma kupitia tawi la wekundu wa boda pale Tunduma. Tutafanya mapokezi ya kutisha mno, lakini vile kuna mashabiki wengi ambao wamejitolea kuwapokea mashabiki wa Simba na kuwapa mahitaji mbalimbali. Kwa hiyo tutakuwa na muda kidogo pale kwa ajili ya masuala mazima ya uhamiaji, na ikifika majira ya saa 6 hivi tuwe tumeshavuka mpaka wa Tanzania na kuingia rasmi sasa mpaka wa Zambia, na baada hapo tutaanza kuzitafuta kilomita 900 za kutoka Tunduma kuitafuta Ndola, na tunataraji kufika Ndola siku ya Alhamis usiku hivi, ambapo baada hapo watu watakwenda kupumzika, kujiandaa na mechi dhidi ya Zambia, dhidi ya Power Dynamo. Tutakuwa na mabasi mawili katika safari yetu, basi la Simba Sports Club ambao limetolewa na klabu pamoja na basi maalum la kukodi, basi kubwa, yani basi kubwa. Sisi tunasafiri na basi kubwa, hatusafiri na costa ndogo ndogo kama tunapeleka msiba, tunakwenda na basi kubwa. Wanyama wanastahili kupanda basi kubwa, ndio tutakuwa humo Simba Sports Club. Kwa hiyo tutakuwa na mabasi mawili, basi moja la Simba na basi jingine, na basi ambayo tumekodi Tobi ni standard ya mnyama lenye hadhi ya nyota 5. Kesho watu wataliona na watu wataenjoy. Kwa hiyo kutakuwa kuna mabasi mawili ambayo yanaongozana, lakini vile vile kuna wenzetu wa kamati ya roho mbaya na wenyewe wako safarini pamoja na Mpira Pesa. Wote kwa pamoja tutakuwa tukiongozana namna hii, tutakwenda pamoja mpaka Tunduma, tutaingia wote Ndola. Kwa kiujumla ni kwamba mpangilio mzima wa safari kwa upande wa mashabiki utakuwa ni hivyo hivyo, na mkuu wa msafara ni Chiko pamoja na Alfred, ndio ambao watakuwa wanatoa ratiba nzima, wapi tusimame, wapi tulale, wapi tule na mipango mingine kama hiyo. Na nichukue nafasi hii kuwaambia wanasimba wote ambao wanasafiri na chombo ya fundi Peter, safari ni saa 1 kamili. Gari litaondokea Ubungo kwenye kituo cha mafuta kinachoitwa Engen. Wanasimba wote tutakutana pale kuanzia saa 11:30 hivi. Ikifika saa 1 kamili, yani itakuwa kama ndege basi letu hilo. Tutazingatia muda vibaya mno. Saa 1 kamili, labda kama dereva hayupo
Haiwezekani.
na haiwezekani, lakini saa 1 kamili chombo inaanza kuyeya.
Kwa hiyo ni kesho Jumatano saa 1 kamili, Ubungo pale, Ubungo Plaza opposite.
Yeah. Yes, Ubungo Plaza opposite. Yes, kuna sheli ya engine. Ni kituo chetu maarufu sana Simba Sports. Tunapokuwa na safari za mikoani huwa tunakutana pale. Yes, kwa hiyo kuanzia saa 11:30, saa 12 watu wanafika pale, wanapewa utaratibu, nyingieni basi hili, nyingieni basi hili. Baada hapo safari inaanza. Yaani 1 kamili chombo inaanza kula hewa.
Okay, sasa Ahmed, kuna maswali mawili. Swali la kwanza, siku moja nyuma, kwa maana jana, kwenye peji yako ulionekana ukiposti umepewa zawadi ya jogoo, jogoo kuku jogoo. Umesema kwamba huyu jogoo akiwa amepikwa tayari ametengenezwa vizuri atapatikana kwenye moja ya basi ambalo utapanda wewe. Jirani yako aje na kitafunwa tu, ulikitaja pale maana.